Mgogoro kati ya Israeli na Irani unaendelea kuchacha, na hii ni baada ya mashambulizi yaliyofanywa na taifa la Irani hivi karibuni kuelekea katika uelekeo wa taifa la Israeli. Israeli inaweza kujibu kivipi mashambulizi ya makombora ya Iran? Serikali ya Israeli inaelezwa kuwa kwa hivi sasa inapima jinsi ya kujibu mashambulizi ya makombora ya kulipiza kisasi ya Iran. Irani ilirusha makombora ya masafa marefu kati ya 100 na 500 katika taifa la Israeli siku ya Jumanne, kwa mujibu wa makadirio mbalimbali. Israeli ilidai kuwa makombora mengi yalinaswa na kusababisha uharibifu mdogo tu, lakini Iran ilisema ilishambulia kambi mbili za jeshi la anga la Israeli na makao makuu ya shirika la ujasusi la Mossad. Na shirika la habari la Iran IRIB liliripoti kuwa Jamhuri ya Kiislamu ilitumia makombora ya hypersonic Fatah-1 kuangusha mifumo ya makombora ya Israel ya Arrow-2 na Arrow-3. Israeli ina njia gani ya kujibu mashambulizi? Mashambulizi ya Israel yanaweza kutokea katika miundombinu ya mafuta ya Irani ili kuyumbisha uchumi wa taifa la Iran. Kuondolewa kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Irani kwa mujibu wa Axios ni moja kati ya njia ambayo huenda ikatumiwa na taifa la Israel. Operesheni za mauaji ni miongoni mwa njia nyingine ambayo inaweza ikatumiwa na taifa la Israeli. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Times la nchini Israel. Mashambulizi dhidi ya maeneo ya nyuklia. Reuters imetaja malengo yanayowezekana ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya taifa la Israel kuelekea katika maeneo ya nyuklia ya taifa la Iran. Lakini wakati hayo yakifikiriwa kuwa huenda yakatekelezwa na taifa la Israel, Marekani inasema nini? Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller ameashiria kuwa Marekani itashirikiana na Israel katika kukabiliana na shambulio hilo la Iran. Gazeti la Washington Post limemnukuu Rais wa Marekani Joe Biden kuwa anaunga mkono mpango wa Israel wa kuijibu Iran, lakini likiondoa mashambulizi dhidi ya maeneo ya nyuklia ya Iran. CNN inadai kuwa uwezo wa ikulu ya White House kudhibiti mkakati wa kijeshi wa Israel ni mdogo, ukiwanukuu wataalamu wa usalama wa taifa la Marekani. Israeli itajibu wakati gani? Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alisisitiza kuwa Israel itajibu kwa namna yoyote, wakati wowote, na hata hivyo tutachagua. Axios amesema uamuzi wa Israeli kuhusu namna ya kujibu utafanywa baada ya mashauriano na taifa la Marekani. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Israeli Danny Danon ameiambia CNN kwamba hatua hiyo ya kulipiza kisasi itakuwa hivi karibuni.